Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Bwana, safi kabisa kaka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Kesi Abase Kijogoo, natokea Goba hapo.
Unatokea Goba.
Naam, ndio.
Uwanjani mapema leo ndugu yangu. Nini kinakuvutia zaidi?
Kwa sasa sisi sasa hivi tuna amani tele ya roho yani. Kwa sababu kitu kikubwa kwanza kinachotuvutia badala ya kuwa uongozi wote kusimama jambo moja, kutafuta wote kutafuta ushindi, na timu yenyewe japokuwa wageni lakini wote wanapambania ushindi. Kwa hiyo na sisi wenyewe wanatuhamasisha mapema sana tunaingia uwanjani.
Huko mtaani kuna mzuka kiasi gani pindi timu ya Simba inapocheza?
Bwana, huko mtaani ni hatari sasa hivi. Wapinzani yani wao muda wote wanahusu labda wanahisi labda vile kama sasa jumba kibanda kishawaka moto.
Acha bwana.
Sasa hivi kibanda kishawaka moto wana.
Vibanda umiza je vipi huko mtaani?
Kibanda umiza, sisi tunatamba kaka. Sisi tunatamba huko. Kwa sababu
Nani anatambisha zaidi mtaani?
Fernandez mtu kweli kweli pale anakata umeme hatari.
Dibro Fernandez Mavambo.
Yaani mtu hatari kweli kweli.
Acha bwana.
Yale matumaini sasa hivi wanaofanya sijui akina Aziz Ki sijui akina nani kutawala pale kati, biashara imeisha. Yaani imeisha sasa hivi.
Costa anakufa?
Costa anakufa.
Vizuri kabisa.
Costa anakufa vizuri tu yani.
Asubuhi tunamkaanga, tunamfanya ubaya ubwela, tunampa pumzi ya moto.
Asumbui kabisa Costa. Costa tunampa pumzi ya moto.
Costa hapo.
Costa tu, kwa sababu wale badala jana Beka na Bakari kubebana kutafuta goli 10 za bwana Msimbazi, jitihada zikashindikana. Sisi tunafanya vitu kihalali na sisi tunapambania kweli. Kila mtu anaona kwamba mtu sasa hivi mnyama anataka ubingwa.
Acha bwana.
Mnyama anataka ubingwa.
Kila la heri mwanangu.
Bwana, tunashukuru sana.
Njoo mwanangu, usiondoke, njoo mwanangu. Tulia hapa hapa. Umekuja vizuri kabisa. Mambo vipi mzee wangu?
Bwana safi, habari za majukumu.
Uko poa?
Bwana mshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Bwana mimi Nandi Junior, mfalme wa nyika. Ukisikia msitu unaunguruma basi mimi ndo nimeugawanya vipande vipande. Ndo mfalme wa msitu.
Ndio jina lako hilo kaka?
Ndo jina langu hilo.
Ah, unatokea wapi?
Mimi natokea Temeke.
Temeke mitaa gani ndugu yangu?
Temeke niko maeneo ya kata Sandali, Mambo Leo B, tawi la Sky of Fire.
Haya, tuambie nini ambacho kimepelekea leo kuja na muonekano wa namna hii?
Muonekano huu nilianza toka na Al Ahli Tripoli ya Libya. Ndio niliingia na muonekano huu na nitaendelea nao mpaka nihakikishe kombe la Afrika linakuja Tanzania. Sababu siku zote ukimwona mtu amefuga ndevu kama hizi basi ni katili. Na Simba dume lazima awe na ndevu kama hizi. Kwa hiyo kuziona hizi ni asili ya Simba. Yaani kawaida yetu. Kwa hiyo hizi ndevu special kwa ajili ya kumwangamiza yoyote ambaye anakutana na Simba. Yaani ukikaa mbele umeliwa.
Costa anaangamia?
Sio Coast tu. Yaani yoyote atakayeingia jiko hili ni jiko la kupika nondo. Yaani vitu vyote unavyovijua wewe, vyuma vile vya scraper vote vinaingia jikoni kuyayusha nondo. Hasa anapona nani? Yaani yoyote atakayeingia mtumbwi huu lazima akatike vipande vipande.
Bwana.
Yaani naamini Coast mapema sana, na leo tuna surprise yao kwa sababu mchezaji namba 1 kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba alikuwa Lameck Lawi. Lakini Lameck Lawi leo hii ameenda Ubelgiji akadondokea tena Coast, lakini hakucheza Simba. Kwa hiyo naamini leo tutaenda kulipa kile walichotufanyia viongozi wa Coast. Leo ndo tutaenda kuwalipa hapa. Sababu Coast tushakuwapiga goli 8, tushakuwapiga goli 7. Leo wakija kichwa kichwa wanaweza kala goli 10 hapa, kwa sababu lengo letu tuwaonyeshe kwa nini yule mtoto mmemharibia maisha. Maana wamemharibia maisha. Lameck Lawi mpaka sasa analipwa 100,000, wakati Simba alikuwa anaenda kulipwa milioni 7. Huoni kwamba ameenda kumharibia maisha yake? Sasa hizi anacheza na stress. Sio Lameck Lawi yule tena. Kwa hiyo naamini washamharibia maisha, wataka kumpeleka bwawani.
Haya, turudi kwenye mechi yenyewe.
Leo tutawajibu.
Kwa namna ambavyo chama lako umeliona, unatamani kumuonana na alafu tumalize tuende kwa mwingine.
Kwa chama langu mimi kama gwaride tu, wa mbele atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa mbele. Yaani hata Kamara leo hii akiambiwa akapakwe pale center forward, naamini anaweza akapiga hat-trick. Yaani timu ya Simba, yaani kocha tu akilala akiamka, yoyote akimtupia jezi tu anaenda kumpa matokeo. Kwa hiyo naamini yani hakuna kumchagua aanze nani aanze nani, lakini naamini mchezaji wangu alokuja ingizo jipya mwishoni kabisa, Lionel wenyewe namuita Ateba, yule sio Ateba, yule anaitwa Haaland wa Tanzania, sio Ateba.
Eka akiba maneno. Mwanangu njoo. Unajua umetoka kivingine kabisa. Nyie wanangu subiri. Njoo mwanangu. Njoo vizuri. Unatoa nini kaka? Hiyo ishike. Hii nini?
Shike.
Hii si ya kwetu hii kaka. Ishike. Njoo kaka. Njoo kaka. Tulieni hapa hapa wanangu. Wote tunamaliza. Bwana mambo vipi?
Hey, fresh nakwaje?
Unaitwa nani mwanangu?
Bwana mimi naitwa Kusoma OG.
Wa kusoma uji.
OG.
Mbona kaka unamuonekana kama mwanafunzi wa shule ya msingi?
Mimi ni mwanafunzi sasa bwana. Haya ni maandalizi kuelekea tarehe 19 Oktoba na unaona sio mwana hadi angalia na pia na loko pia.
Ngoja tunakuja. Kwa nini umeanza muonekano huu? Kiatu kama cha shule, socks za shule, pensi, shati. Hebu tuanze taratibu. Kiatu kimeonekana hichi hapa, socks hapa, pensi hapa, shati ili hapa. Na begi pia analo ili hapa. Na ana kinywaji chake. Nini kaka?
Mo.
Moex. Tuanze.
Kwa nini unaitwa nani kwanza Manyambia?
Bwana, mimi naitwa Oksoma OG, natokea Mbagala, Pila Tsunami nawakilisha.
Unatokea wapi? Mbagala. Sawa, kwa nini umeamua kuja na staili? Taratibu tueleze, tuanzie chini mpaka juu
Taratibu. Okay. Hizi ni uniform za shule. Sawa. Timu yangu jinsi ilivyokuwa, maana na watoto wa 2000. Mwenyewe unajua watoto wa 2000. Kwa hiyo imenihamasisha mpaka mimi nivae nguo kama watoto wa 2000.
2000.
Wanasumbua sana. Yeah. Kwa hiyo wamenihamasisha hata mimi nivae hivi.
Aya.
Yeah.
Aya, tuanze hapo chini.
Yeah.
Kiatu hichi kweli, hichi kiatu hichi cha shule.
Cha shule. Cha shule.
Soksi,
Soksi pia za shule.
pensi, shati, begi.
Ya shule. La shule. La shule.
Ndani ya begi kuna nini?
Kuna madaftari.
Kuna madaftari.
Madaftari ya shule.
Unaona ya shule
Yani ubaya, ubwela.
Una
Ubaya ubwela. Bwana, hii kuelekea tarehe 19 lazima afe. Lakini kuna msemaji wao nimemsikia
Ngoja kwanza, ngoja. Unaenda kuandikia nini kuna?
Humu ndani naenda kuandika wanavyocheza Simba, kwa pasi, magoli, pasi za kina Ateba, Ojefa, na kipa naye vile pia na nani?
Pasi za nani? Pasi za nani? Okay, Jefa. Musa Kamara.
Yani wote, yani umwe na madaftari yote kwa ajili ya
Wote.
Ndio somo la leo yani.
kuandika. Ndio hivyo, ndio leo hilo.
Ndio somo la leo hili.
Kila somo naandika.
Kaka, haya. Kwenye nembo sasa hapa tushazoea mashati ya shule hapa inakaa nembo ya shule. Wewe kuna nembo ya mnyama hapa.
Mimi ndo mwanafunzi wa shule, na maana matokeo yote ya shule mimi nayasoma.
Unaiona vizuri nembo ya mnyama hii? Hii hapa.
Ndio shule anayosoma.
Matokeo yote ya shule ya Simba, na maana kama nasoma ni mwanafunzi wa Simba Sports Club Msimbazi.
Acha kaka.
Ubaya ubwela, ubaya umerudi.
Ubaya umerudi.
Tarehe 19 hii ndo tunaelekea tarehe 19, hawatoki.
Haya, tumalizie. Mpinzani wetu Coastal anakufa leo.
Leo anakufa nyingi sana. Leo anakufa nyingi, sio nne, unamuonea huruma nyingi sana na pila linachezeka.
Vizuri kabisa.
Baki majirani zetu jana wameshinda, afu vile vile pia wanakuambia furaha hawana. Furaha hawana. Na maana yani sisi tuna enjoy, tunaangalia burudani.
Kwa hiyo sisi tunajiandaa kuenjoy.
Sasa hivi wewe uoni blaza, unajua mimi nilikuwa mwembamba.
Mtoto 2000.
Unajua tokea Simba Day blaza mimi nanenepa sasa hivi. Watoto wa 2000 na mimi mwenyewe pia shabiki mtoto wa 2000.
Bwana. Mtoto 2000.
Ubaya ubwela, ubaya umerudi.
Haya, subiri. Bwana, msemaji wetu jana Ahmed Ally kwenye moja ya interview yake alikuwa anasema apendi sana kwenda mazoezini. Sababu akienda mazoezini wachezaji wengi wadogo vijana 2000 wanamwamkia shikamoo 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 shikamoo.
Okay.
Na hiyo ndio mama umekuja hivi.
Sio mbaya kwa sababu una maana kwamba Ahmed Ally umesikia?
Na yeye unamwamkia.
Ahmed Ally kwamba
Mwambie Ahmed Ally akusikie. Mwambie.
bwana Bwana Ahmed Ally tunakukubali sana wana Simba.
Shika hii, shika.
Baki kuna watu nasikia washafukuzwa kule anaomba kazi. Kwa hiyo sisi tulivyovaa, mimi shabiki, mimi ni mtu mzima na watoto watatu sasa hivi. Lakini nimevaa hivi watoto wa 2000 wamenihamasisha. Hiyo mipasi yao, hiyo migoli yao, bwana hiyo uchezaji wao, bwana ubaya umerudi. Bwana hawatoki. Hawatoki.
Bwana poa. Mwanangu njoo, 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 njoo. Usiondoke mwanangu, usiondoke. Ngoja tumalize. Simama hapa, simama hapa. Angalia mbele pale. Mwanangu mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Uko poa?
Niko tele bien.
Unaitwa nani?
Mr. Ubaya Ubwela.
Unaitwa nani?
Mr. Ubaya Ubwela.
Unatokea wapi kaka?
Pira Tsunami Kongowe Mzinga.
Kongowe.
Yeah.
Tuambie hii style yako inamaanisha nini kuanzia mwanzo mwisho.
Hii swali yangu inamaanisha ubaya ubwela. Yaani vitu vyote hivi. Ubaya ubwela.
Ubaya umerudi.
Ubaya umerudi.
Coast anakufa.
Leo nipo mazoezini hapa.
Mazoezini.
Mazoezini kwa ajili ya kwenda kutangaza ubingwa tarehe 19 pale Benjamin Mkapa. Nyuma mwiko namfanya vibaya, namuweka, natangaza ubingwa tarehe 10. Mapema tu mwaka huu. Mapema wana Simba.
Kwa leo Coast vipi sasa leo?
Hii mechi mimi siifikirii. Yaani hii mechi si wazi wala siifikirii. Yaani nimekuja kupasha misuli kwa sababu unajua yaani kuna mechi za kukaa na kuumiza ubongo. Lakini huu ubaya ubwela leo Coast umewakosa. Nitawapiga tu goli 5, baada hapo nitarudi zangu mimi kwa ajili ya tarehe 19.
Kwa muonekano wako hivi hivi nini hivi?
Kuna watu wamefukuzwa kazi na wameanza kuongea maneno ya kuifagilia fagilia Simba, lengo warudi waje kupata kazi hata kama ya ufagizi pale ofisini.
Wewe niambie kwanza hivi nini?
Hivi vitu ndio vitu rasmi ambavyo vimefanya watu wafukuzwe kazi.
Haya, unavitumiaje vyote? Unaona vuvuzela hapa, una kioo, una nini?
Sasa wewe ngoja nikwambie kitu. Ili kujua matumizi ya hivi vitu, njoo tarehe 19 pale Benjamin Mkapa. Nyuma mwiko na kwenda kumfanya vibaya. Kwa njia gani hivi vitu vinakwenda kutumika? Humu aliwahi kukaa Mayele.
Bas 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 bas.
Ha? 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 Simenichokoza?
Bas bas.
Mmenichokoza?
Usiwe.
Ha?
Bwana wanangu, tumemaliza. Bwana, hizi ni hisia Za baadhi ya mashabiki ambao wenyewe tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja wa KMC Complex, na kila mmoja akijiandaa kuingia ndani kuhakikisha anakwenda kumshuhudia mnyama akimkaanga, akimpelekea pumzi ya moto, akimfanya ubaya ubwela mgeni wetu Coastal Union. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka Simba TV. Usiache kuangalia na kufuatilia kila kitu tutakujuza kutoka hapa, na vingi vizuri vitakuja mbele ya macho yako. Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo.